Hello guys, karibuni tena kwenye channel yenu pendwa ya Jobless Man. Pindi unapoangalia video hii usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata updates juu ya elimu ya forex. Okay, right. Na leo tunaenda kwenye lesson nyingine ambayo tunaenda kuongelea about reversal pattern. Okay. As we I mean kama tulivyoona kwenye lesson iliyopita kwamba we have two types of chart patterns. We have continuation pattern, but also we have a reversal pattern. And we have said that continuation patterns are those patterns which are always located in pullbacks, and reversal patterns are always located in distribution phase and accumulation phase. So let us see on about reversal patterns, tunazipata wapi na how do they look like, na hivyo na jinsi ya kuzitrade kiujumla hizi reversal patterns huwa tunazitrade vipi. So hacha tuanze na hizi reversal patterns zikiwa ziko za aina tofauti tofauti. So the first one, there is double tops, double tops, then we have double bottom, double bottoms, then we have triple tops, triple tops, then we have triple bottom, we have triple bottom, bottoms, then we have head and shoulder, head and shoulder, head and shoulder, head and shoulder. Lakini pia tuna inverted au inverse head and shoulder, inverse head and shoulder, head and shoulder, inverse head and shoulder. Lakini pia tuna pattern nyingine inaitwa rising wedge, rising wedge. Lakini pia tuna pattern nyingine inaitwa falling wedge, falling wedges, falling wedge. So tuna aina tofauti tofauti za hizi channel za hizi reversal patterns au chart patterns. So let us look on kila moja hapo inaonekana vipi na tunaitumia vipi kwenye forex. So when we start with double tops, when we start with double tops, inaonekana kwa structure hii. Look on my board, kama hapo inavyoonekana, inaonekana kwenye structure namna hii, na price huwa inaonekana pale ambapo price huwa ina move, inamaliza, ipo kwenye advancing stage. Ikiwa kwenye advancing stage, then kwenye ile level ya mwisho, kwenye level ya mwisho tunaweza tukakutana na kitu kama hichi, tukakutana na kitu kama hichi ambayo inakuwa ni double tops. So hapa inakuwa kuna kind of support, I mean kind of resistance. So hapa tunahesabu top ya kwanza, this is second top. Then baada ya hapo kuna hii shingo hapa ya double tops, hii neck, hii inaitwa neckline, hii inaitwa neckline, neckline. Okay, so always price huwa ikibadili trend. So hapa ilikuwa kwenye uptrend, so ikibadili trend itaanza kwenda down. So always zile support zinakuwa disobeyed, lakini tunaanza kuobey only resistance. So kwenye downtrend tuna disobey support, lakini tuna obey resistance. So hapa kama tulivyoona support imekuwa broken, then price itarudi ku retest kwenye hiyo neckline, then itaendelea kushuka chini. So somewhere hapa hii sehemu ndio tunasema ni area of interest. Hizo area of interest hapa kwa tunaweza tukaweka order yetu either ya kusell hapa baada ya kuona double tops zimetokea. So hapa kwenye hii point ambayo imeretest ni sehemu ambayo pia unaweza ukaweka stop loss. Okay, hiyo ilikuwa ni double tops na inatokea kwenye distribution phase, lakini ngoja tuendelee tukiangalia pia double bottom. Double bottom inatokea wapi? Double bottom kwanza inatokea kwenye accumulation phase ambapo price inaenda kuitafuta phase nyingine ambayo inakuwa advancing phase. So kwenye accumulation phase tunaweza kukutana na kitu kama hichi, price katengeneza kitu kama hichi.
Okay. So price ikiwa kwenye downtrend, ikiwa inashuka chini namna hii, inaweza ikaenda kitu kama hichi na ikatengeneza, I mean, bottoms mbili. Then ikiwa hii ni bottom ya kwanza, this is first one, this is second one. Then baada ya hapo price hapa tunasema hii ni neckline as usual, kwamba hii ni neckline ya hii inaitwa neckline, hapa neckline. So baada ya price kuvunja neckline, kwa sababu ilikuwa kwenye downtrend, so as it is a reversal pattern, kwa hiyo chart itabadilisha mwelekeo. Kama ilikuwa ni downtrend, so itaanza kwenda uptrend. So kwenye uptrend huwa tuna obey always tuna obey support na tuna disobey resistance. So hapa price itarudi ifanye retest hapa, then iendelee na move yake ya juu. Kwa hiyo hii sehemu hapa ni sehemu ya area of interest ambayo tunaweza kuweka oda yetu ya kubuy, tunaweza kuweka oda yetu ya kubuy, lakini pia sehemu hii ndio sehemu ambayo tunaweza kuweka oda yetu ya, I mean, tunaweza tukaweka stop loss, kwamba tunaangalia how much you risk na kiasi gani pia tunaweza tukapata as a reward. Then baada ya hapo let's move to another chart pattern ambayo itakuwa ni triple tops na triple bottoms. So triple tops zina muonekano wa namna huu. Triple tops ziko namna hii. Okay. So hapa price ilikuwa inapanda juu na hapa price inabadili mwelekeo inashuka chini, na kama unavyoona hapa hii ni resistance na hii pia ni neckline. Hapa ni sehemu ambayo kuna neckline. So baada ya price kuvunja neckline always itarudi hapa kuja ku retest then iendelee na move yake ya chini, na hii ikiwa ni top ya kwanza, then second top, then third top. Hapa tuna top zetu tatu. Lakini pia kuna triple bottom, hii inatokea. So hapa kwenye triple tops tunaona kama inatokea kwenye distribution phase, but tukija kwenye accumulation phase tunakutana na triple bottom ambazo zinatokea namna hii. Kwenye accumulation phase tunakutana na triple bottom ambayo this is neckline. Okay, then hii ni bottom ya kwanza, ya pili, then hii ni ya tatu. Lakini baada ya hapo price huwa hapa ilikuwa price ilikuwa inashuka chini, then baada ya kutengeneza triple bottom then price itaanza kwenda juu. So kama itaanza kwenda juu always ita disobey level za resistance, then ita obey level support. So baada ya hapo tunategemea kuona price irudi hapa ifanye retest kwenye sehemu kama hizi, then iende juu. Hii ni sehemu ya neckline, so itafanya retest hapo, na hii ndio itakuwa area of interest ambayo unaweza kuweka order yako ya kubuy. Then baada ya hapo hapa inaweza ikawa ni stop loss yako. Okay, hiyo ndio ilikuwa double, I mean ilikuwa triple bottoms, na hizi triple bottoms zinatokea kwenye accumulation stage. Then kuna head and shoulder, head and shoulder. Hizi head and shoulder ziko za aina mbili. Kuna hiyo moja inakuwa upright na kuna nyingine inakuwa inverted. So tukianza na hiyo upright head and shoulder ambayo inatokea price ikiwa ina move kwenda juu na inatokea kwenye distribution phase, iko namna hii. So price ikiwa it is rallying means kwamba inaenda juu namna hii. And then baada ya kutengeneza head and shoulder then itaanza kushuka chini kwa sababu ni sign ya pattern ambayo inatuambia kwamba price inaanza ku drop soon. So hapa hii ni sehemu ambayo ni neckline, this is neckline, neckline. So baada ya kuwa neckline, baada ya hapo price itavunja hii neckline, then itakuja ifanye retest, then iendelee kwenda chini. So this is area of interest. Hapa tunaweza tukaweka order yetu ya kusell, na hapa hivi ni stop loss, hapa ni stop loss, hapo ni stop loss. Na hii ni head and shoulder na inaonekana kwenye hii region au phase ambayo inaitwa distribution phase. Lakini pia tuna inverted head and shoulder ambayo ni kinyume cha hiyo, yenyewe inatokea when price ikiwa ina drop down au inaenda au ipo kwenye downtrend, inatengeneza kitu cha namna hii. Okay, kitu cha namna hii. Then hapo tutakuwa neckline as usual, this is neckline. Then price itakuwa inafanya neckline. So baada ya price kuvuka kwenye hii neckline hapa, always huwa inarudi kwa kufanya retest, itarudi kwa kufanya retest Then kuendelea na move yake juu. So hapa hii sehemu ndio area of interest ambayo tunaweza tukaweka order yetu ya kubuy, order ya kubuy, lakini hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaweka stop loss, ukaweka stop loss. So hii ni inverted head and shoulder, inatokea wakati price ikiwa inashuka chini, price ikiwa inashuka chini, then inatengeneza pattern ya namna hii, okay. Then kuna chart pattern nyingine ambayo inaitwa rising wedge. Then you have rising wedge ambayo huwa inatokea kwenye distribution phase. Kwenye distribution phase unapata rising wedge pia. Price wakati ikiwa inapanda juu, price ikiwa inapanda juu, then ina appear ku consolidate kwenye kind of channel, some kind of channel ambayo hii channel inakuwa sio parallel, yani sio parallel channel, sio equidistant channel. Okay, so ina consolidate humo ndani na consolidate namna hii, then baada ya hapo itavunja channel, then itafanya retest, then na kushuka chini. So baada ya hapo ile eneo ndio eneo lako la interest, this is area of interest. So hapo ndio sehemu yako ambayo unaweza ukasell, na hapo ni sehemu yako ambayo unaweza ukaweka stop loss. Stop loss inaweza kukaa hapo. So hiyo ndio tunasema kwamba ni rising wedge. Okay, na hiyo inatokea wakati price ikiwa inapanda juu, iko kwenye uptrend. So inatokea hiyo ikifika pale kwenye eneo la distribution phase, ili kuweza ku alert kwamba from there price itaanza ku drop. So baada ya hapo let's see another type of chart pattern ambayo inakuwa ni falling wedge. Falling wedge, the falling wedge inakuwa wakati price ikiwa ina move kuja chini, ina drop kuja chini. So ina drop namna hii na inakutana na ina consolidate kama kawaida kwenye channel, consolidate kwenye channel kama hivi. So ita consolidate humu ndani for a while, ita consolidate hapa, then baada ya hapo itavunja juu, then na kubadili mwelekeo. So baada ya price kuja kuvunja hapo, kufanya breakout na kuja kufanya retest hapo, then hii ndio itakuwa eneo lako la interest, sawa, ambao unaweza uka place order yako ya kubuy hapo. Then hapa tunaweza tukapata stop loss yetu somewhere hapa. So hii ndio falling wedge na inatokea kwenye upande wa tunasema kwenye upande wa accumulation phase. So hizo ndizo zilikuwa different types of chart patterns. Tuliona kuna continuation patterns ambao tumeona triangle, ascending triangle, descending triangle na symmetrical triangles. Then tuliona flags ambao kulikuwa na bullish flag na bearish flag kama continuation patterns, lakini pia tumemalizia na reversal patterns ambao kuna double tops, double bottoms, triple tops, triple bottoms. Then tunakutana na head and shoulder, inverted head and shoulder, lakini rising wedge na falling wedge. So hizo ndizo zikopo types pia za reversal patterns. So let us see how do they look like zikiwa kwenye chart zinaonekana kwa namna hii ipi. So huu ni mwonekano ambao simple ambao kila mtu anaweza akaucheck kucheck hizo pattern zinaonekana kwa mtindo upi. So tukianza na flags, this is a bullish flags kama mnavyoona ilikuwa ni bullish flag. Okay, bullish flag iko hapa, lakini pia another type of bullish flag lakini huwa inaitwa pennant, lakini hii pia ni kind of bullish flag. Then kuna symmetrical triangle ikiwa kwenye uptrend, umeona imevunja hapa juu, then price imeendelea na move yake ya juu. This is a continuation pattern also. Okay, then we have ascending triangle here. Ndani hapa tunaona ascending triangle, then price ilikuwa ina move, inaenda juu ikakutana ika consolidate, then ikatengeneza kind of triangle, then ikiwa na ascending trend line. So tumeona kabisa hapa hii imetengeneza ascending triangle na price imevunja juu na kuendelea na move yake ya juu. Lakini pia kuna flag ambayo ni bearish flag, hii hapa inaonekana kama unavyoiona, ambao kwenye bearish flag tutatafuta sell opportunity ili kuendelea na continuation ya dropping of the price.
Then kuna nyingine ambayo descending triangle, hii hapa kama inavyoonekana hapo. Okay. Then kwenye reversal patterns tunaona kuna kwenye reversal patterns tunaona kuna double bottoms kama inavyoonekana hapa, this is double bottom. Lakini pia tofauti na double bottom tunaona pia kuna diamond bottoms. Na nilisema kwamba hii pattern right now sio kwamba inaonekana sana sokoni, lakini huwa ipo. Lakini kuna hizi triple tops kama zinavyoonekana hapo, sometimes inaitwa tops rectangle, lakini huwa ni triple tops. Lakini pia kuna shoulder, I mean head and shoulder kama inavyoonekana hapa, head and shoulder, this is left shoulder, this is head and this is right shoulder. Then kuna vitu ambavyo kama hapa kwenye double bottom, so tunaweza tukapata double tops pia, lakini pia kwenye hizi triple tops tunaweza tukapata triple bottoms, na kwenye head and shoulder tunaweza tukapata inverse yake ambayo inakuwa ni inverted head and shoulder. So hizo ni baadhi ya patterns, chart patterns ambazo zinaweza kutuambia nini kinaendelea sokoni na nini kinaendelea kwenye zile phase ambapo tuna kwenye accumulation phase, lakini pia kwenye distribution phase. So hizo ndio baadhi ya pattern. So usisahau kubonyeza button ya subscribe hapo pindi unapoangalia video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata alert juu ya kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na swala zima la forex.